Bana, tuzidi kukushukuru sana sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia bana kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kimo Facebook, Instagram, lakini big up sana kwa ambao tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo chini ya video yako ili kuwa kwanza kwenda kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Tobi Mbasha ndo nitakuwa hapa nikufahamishe kile ambacho kinaendelea kwa siku hii ya leo kwenye ulimwengu wa kiburudani. Bana, kwenye ulimwengu wa kiburudani kutokea hapa kwetu Tanzania, bado Mwijaku anazidi kuonyesha kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana au watarudiana pale Leaders Club tarehe 15 mwezi huu hapa wa 12. Zimesalia siku chache tu hivi. Zimesalia siku chache hivi kama siku mbili tu. Alafu tuweze kuona tukio hilo bana litakuwaje. Hatujajua ni kweli au vipi, lakini kitu cha kushangaza zaidi ambacho kimewashangaza baadhi ya watu ni pale ambapo Harmonize alionekana bana akiwa studio, lakini ni kama anavuta hivi. Sasa pale watu wengi wakawa wanajiuliza Harmonize anavuta nini? Ni bangi, ni sigara au ni nini? Alafu wakati kama umeitazama hiyo video vizuri kabisa kwa uhakika na kwa umakini mkubwa, utaona ni kama kamera ilikuwa inamsogelea hivi, alafu akaitoa mdomoni akaificha kidogo, yani akaificha kwenye vidole vyake hivi, alafu video ikaishia hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo kiukweli kwa sasa hivi watu wengi wanafanya reference juu ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi baina yake yeye na Kajala. Lakini pia yeye Kajala hajazungumza chochote kile kuhusiana na mahusiano yao, kuhusiana na hichi ambacho Mwijaku anakiposti, anaking'ang'ania zaidi kiweze kutokea, kiweze kwenda kuwa. Mwijaku yeye anazidi kupush, lakini Kajala hakuna kitu chochote kile ambacho amekizungumza. Harmonize pia hajazungumza chochote, lakini tunafahamu Harmonize yuko single. So kama ikitokea labda hawa wakarudiana, itakuwa labda ni kwa bahati au kwa mara nyingine tena. Last time Harmonize alimpa Kajala Ranger, hatujajua raundi hii Harmonize atamuonga nini Kajala bana ili waweze kurudiana. Lakini ni kama Harmonize anaenda kuchanganyikiwa hivi kwenye mziki wake, kwa sababu anapoteza focus ni nyingi na kubwa zaidi kwa mtu ambaye kwa vitu ambavyo sio kwenye shughuli. Utakumbuka yeye msanii Diamond ni msanii ambaye ana focus sana. Yaani mara nyingi yeye hata ikizungumza sio kuhusiana na sakata lake sio nini na nini, labda yeye na mpenzi wake, yeye atakuwa ana focus na anadili sana na mziki wake. Hata sasa hivi ukiangalia anapushi sana ngoma yake ya Holiday ambapo mpaka sasa hivi anazidi kufanya vizuri, lakini Harmonize yeye tunaona yupo kimya na mara nyingi anadili sana na upande mmoja. Yaani kuna vitu ambavyo vinaonyesha kama kumpotezea Harmonize focus yake hivi kwenye muziki wake. So watu wengi wakawa wanazungumza kwamba Harmonize kuna sometimes yeye na uongozi wake wanakwama, wanafeli sana kwenye kusimamia mziki wa Harmonize, na bila hapo wanazungumza zaidi maisha ambayo ni tofauti na mziki, ambapo mziki ndio unatakiwa uzalishe hayo maisha ambayo Harmonize anayataka na watu mbalimbali wa Harmonize wanayataka, lakini tunaona hivyo vitu vingine ambavyo ni havijampa mchango wote Harmonize mpaka kufika hapa alipo. Harmonize anaonyesha ndo anavipa kipaumbele zaidi na kupita mziki wake. So tukakusogezea hii hapa bana. Harmonize ndio mambo ambayo sasa hivi anayapitia, pengine huenda wakarudiana au la, lakini sisi kwa siku hii moja ambayo imebaki ya kesho tu tutakufahamisha bana vizuri. Kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.